Juu yetu sisi, yeye asiyemwachilia mwana wake, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia sisi na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye tushitaki sisi wateule wake Mungu? Mungu ndiye mwenye kutuhesabia.
Kabla niweze kuianza injili ya siku ya leo, langu jina kwa mara ya pili ni Ochengo Joshua, natoka pale kanisa la Kisii. Kabla niweze kuianza injili ya siku ya leo, nimaete ng'a Abagusii ntolemo abari totari koigwa Ekegusii twensi ntoramo. Ete oyo otari koigwa Egeswahili emoke okoboko igoro. Oyo otari koigwa Egeswahili. Oyo omo narari. Oyo otari koigwa Egeswahili. Okay, mtaniruhusu niweze kuchanganya lugha zote mbili. Pengine hata Kisungu inaweza ikaingia kidogo, lakini naomba ya kwamba Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kupata lile ambalo tunastahili kulipata siku ya leo. Ntarachaka inganisabe elinde tomaego chaka. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuacha mbele zako tukisema ni asante kwa vile umetujalia tangu asubuhi hata wakati huu. Mungu wetu, sisi ni viumbe dhaifu ambavyo hatustahili kuja machoni pako, lakini kwa sababu ya mwana wako Yesu Kristo tuacha mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi. Tumeamini ya kwamba umetusamehe. Mungu wetu, nimesimama mbele ya waja wako. Mungu wetu, ninapoenda kuleta neno lako, naomba unitumie kama chombo, uonekane wewe ila nisionekane. Mungu wetu, zaidi ya yote tupe amani, tupe upendo. Zaidi ya yote tutakase na kututayarisha katika ule ufalme wako wa mara ya pili. Nimeomba haya nikiamini katika jina safi lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Thank you. Kabla niweze kuianza injili ya siku ya leo, ningependa niwachukue nyuma kidogo katika injili ya wiki jana ambayo tuliyokuwa nayo. Muna mumanyete last week twasomete ko Luka inye tuchake Luka inye tuchake mustari wa kweli tangani mpaka orio 13. Aiga ndwarigerereti tukarora igoro yogote kwa Yesu. Ndaete nkwana mang'ana makeigo igoro y'enjiri eye ya last week. Hapa tumemwona Yesu Kristo akijaribiwa. Na kwa ishara ya mkono, ningependa kila mtu ashike Biblia yake hivi. Nione Biblia yako hivi. Nikianzia yangu hapa, iko hapa, niko na ya Kisungu pia na ya Kiswahili pamoja. Hebu nione nani aliye na Biblia? Thank you. Watu wa Biblia. Tani? That's one of nimefanya observation. Narigereria abantu mwe mukakora nyomba mwachaga ibabosi. Injili ya last week etwamonyorete Yesu Kristo ekera abatizirwe aichire n'omoika omochenu akagenda mpaka eroho akabera orora amatuko arenga 40 obotuko n'omogaso. Ekera amatuko aya ayara enchara ekamori nabyo ebuku enchara ekamoria toramogwekeraga ekera amatuko aya onsi ayara enchara egakoreki ekamori Saitani akamochera gakomotebia naki naharorire ore n'enchara ase eng'encho aye n'omwana o Nyasaye onchora amagena aya abeki abo omogati. Yesu Kristo naki arenge komoiraneria nerikire ekorete ki nerikire naende egento ekemo motakeire momanye Saitani one ere nomong'aini sana ere ngosoma are Ebibilia ndoramo ere ngosoma are Ebibilia anajua kusoma Biblia vizuri.
Na anajua kuitumia zaidi. Otarendeti agotumeka Biblia endako Yesu Kristo motebi ng'anaki nerikire ekiagera nababori iga nobwate Biblia yao iga ase chinguru chiao nonyare komonyara Saitani oyo namatemo aya yagocha okoretera Saitani akogocha. He uses our human desires. Anakuja anakutazama, anaona huyu mtu anahitaji nini? Nkige kobolete enchara yako lile bono tiga ntumeke egento gete akoiye otarendeti twakure. Hata ndiposa nawaambia ya kwamba neno la Mungu ni ngao. Tuko pamoja. Ing'ana ria Nyasaye ninki? Yeah? Nenguba. Ing'ana ria Nyasaye ni nguba. Anasema ya kwamba neno la Mungu ni kama kisu ambacho kina makali kuwili, ni kama chemchemi ya maji isiyopotea. Na hapo hapo akamuligereria nandi akamuira asige tunugoro akamutebia ng'arigereria ense yonsi ninyokore abe yao ekero oratugame ense okore onsasi. Yesu akamutebia ng'ana naki nerikire tobasa gosasima gento ki chinyasaye chinde chionsi gotatiga ng'o Nyasaye otora igoro nekorete ki nerikire igo kona kweboria naki oramobue Saitani mbae example ekemo iga ekero Moses akwete barenge tomaete Moses nere oraete abana ba Israeli korwa ense eria obotomwa yare korokwa Egypt akabaikia ense eria omwando yare korokwa ng'ana naki Kanani. Ekero akwete kwanyorete esegi ya omomalaika the archangel okorokwa Michael, tukanyora omonto onde okorokwa Saitani bakorwanerera omobere oyo Moses. Abwo okonyora ng'a the archangel amang'ana aywo tokoyanyora ase ebuku ya Jude. Ogosoma Jude ere ekebungo ekemo abwo no tokonyora amang'ana aya. The archangel oyo okorokwa ng'a nere Michael naki amotebete ng'a let the Lord fight thee. Kumaanisha nini? Even the archangel had no power over Satan. Hata ndiposa anasema ya kwamba acha nimwachilie Mungu apigane vita nao. Tunasoma ya kwamba jina Yesu Kristo ni jina kuu ambalo linashinda majina yote. Katika utamkaji wa jina hili Yesu, kila kiumbe kilicho mbinguni, kilicho hapa ulimwenguni na kilicho chini ya bahari itapiga magoti. Kwa hivyo tumepewa Yesu Kristo apigane vita kwetu. Sisi hatuna nguvu yoyote ya kumpiga huyu Ibilisi. Mkumbuke ya kwamba Ibilisi alikuwa malaika mkuu pale mbinguni. Kisha baadaye anamchukua Yesu tena baada ya kumwambia tazama huu ulimwengu wote, alafu anamchukua katika chumba kirefu sana, anamwambia ya kwamba kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Unasikia? Hata yeye anajua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, asingejana mwana wa Nyasaye. Taitocha kuruguruga kuchinsa. Nerikirenga natuma abamalaika baye kuruguru erinde bache bakubwaterere toakeransa. Erinde Yesu omanya kumotebia ng'a nerikire tobasa komotema ng'o Nyasaye. Nerikire tobasa komotema Nyasaye. Egento ekenene ntaete kobatebia iga ntaete kobaa challenge. Tagocha ekanisa gwaikaransa without your bila silaha yako. Na silaha ambayo tuliachiwa ni ile neno la Mungu. Hata.
Tuwezi tukamshinda huyu ibilisi. Ndoko mubwabireche. Onye ntobwati ring'ana eri. Aiga naende twasomire ng'a Yeso konyora ochakire koraria enchiri yaye eria atometwe na Nyasaye korwa igoro, bono riachakire. Ndaete koba omwenge sana. I want to be very, very categorical. I'm going to touch on Jeremiah, oyo Yeremia, then nkune n'enchiri ya rero. Because ekero ogosoma amang'ana ayo onsi, nigo abwataine. Twasoma Saburi iga aring'ana naki Nyasaye igwa ogosaba kwane. Twairwe challenge. Okuno ogosaba kwa Daudi. Ase bari naende motamaeti Daudi nere omoriki bw'ebuku ya Saburi. Okuna kwogotera kwaye nere are korika. Naende ekero okoyetera sana okorora ere y'amasabo. Buna eyaito ya rero twatebiwa ng'a Nyasaye koranche igwa ogosaba kwane. Tobasa kobisa obosio bwao korwa ase ende. Erinde Nyasaye anyare koigwa amasabo aito. Ehe twagosire. Tumekosea sana. Lakini tuomba ya kwamba Mungu apate kusikia maombi yetu. Kuna kifungu ambacho huwa napenda sana. Yakobo. Tukisoma sura yake ya 4 mwanzo tukiteremuka, huwa anapenda verse 3 ya hiyo Biblia. Verse 1 huwa inasema ya kwamba mapigano ni ya nini kati yenu? Mbona mwapigana? Kisha baadaye verse 3 unapata yauliza, mwaomba lakini hampati. Emogosaba lakini muri kwayo. Nki motari kwayo. Egento egetang'ani naki eke. Yogotabogoria Ebibilia gocha ekanisa. Kene gekoera twasaba ntokoewa. Aria ase chifamiri chiaito. Bwakire bono. Yatore. Mbarenga bande otimotwa. Thank you. Etogosaba ntokoewa. Ndete oyo omate nansomera ase Ekegusii. Yakobo eye inye verse 3.
Ninsome ase Obotatu Obochenu. Ngosaba more, ko timori koegwa, ekiagera nigo mogosaba bobe. Ayo mogosaba nigo moganetie gokorera ase okogania kwaino okobe.
Ayo mogosaba, igo mogosaba ase eng'encho motete mokore ki? Moyakorere okogania kwaino okobe. Jeremiah. Omochie norenge iga ore korokwa omochie o Shilo. Timaeti ebuku y'Ekegusii naki egoteba, eyane egesongo yare gonteba ng'a Shilo. Omochie norenge iga orenge o Shilo. Jeremia akagenda, ebuku egoteba ng'a akayobanera. Akabanera omochie oyo Shilo. Akabatebia ng'a motaonchogeti korwa ase chinsera chiaino chimbe. Amaakwa naro oro Omonene Nyasaye ababekeire agocha kobaaka. Hata ndiposa tunaona manabii wakakusanyika. Biblia yangu ya Kisungu inaniambia ya kwamba then the priests and the prophets and all the people laid hold of him, saying, you shall die. Kwa sababu gani? Yeye amesimama katika neno la Mungu na amewaambia ukweli. Mchungaji, mwinjilisti, unaweza ukasimama hapa na nimesikiza matangazo vizuri kidogo. Kuna yule mwenye atapinga aseme ya kwamba wewe unatuambia nini? Tuacha. Tuatebi tuacha. Ndoko iwe. Erinde twamanya kona cheki nanga oyere goikaku.
Bagaikaransa bagateba ng'a oyere goika akumerwe ekina, erinde bagasoa komoboria amaswali, ng'aki ogotobanera ase erieta riang'o ria Nyasaye, naki bono yakora, naki yaba ogotobanera ase erieta ria Nyasaye. Why have you prophesied in the name of the Lord, saying, this house shall be like Shiloh, and this city shall be desolate without inhabitant? Ya kwamba mbona umetutabiria ya kwamba huu mji Shilo utapotezwa, kila kitu kilichomo, mpaka wale wenyeji ambao wanaokaa ndani ya huu mji. Mbona unatutabiria hivyo? Leo hii lazima ufe. Leo hii lazima ufe. Nasema ya kwamba sitaiona injili ya Bwana nini haya, si ndio? Kuna ule wimbo ambao huwa tunasema ya kwamba sitaionea haya. Hebu tuimbe kidogo. Sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana. Tusiwe na shaka katika kuhubiri neno la nani? La Mungu. Yeremia anasimama anawaambia vipi? Tusikize. When the princes of Judah heard these things, they came up from the king's house to the house of the Lord and took their seat in the entry of the new gate of the house of the Lord. Then the priests and the prophets said to the princes and all to the people, this man deserves the sentence of death, because he has prophesied against this city, as you have heard with your own ears. Then Jeremiah spoke to all the princes and all the people, saying, the Lord sent me to prophesy. Ndio maana nawaambia ya kwamba sitaionea haya injili ya Bwana. Yeremia anasimama anawaambia ya kwamba ng'ontoma Nyasaye ontoma ngiche mbatebi ngiche mbatebi amang'ana aya naende erinde mbatebi ng'a inki kerabanyore onye mokobwati amang'ana aya natumirwe nabatebire rituko eriga ria leo. Erinde naende omanya gosuka omotwe omanya kobatebi iga moise kong'ita lero iga inkwe amanyinga ane emorabarerwe inwe, emorabarerwe inwe na abaino bonsi, with all your generations. Nikiangalia katika Injili takatifu ya siku ya leo vile imeandikwa naye Daktari Luka, hiyo ni 13:31 hadi 35. Haya tu ndio tunayoshuhudia pale. Mafarisayo wanamwendea Yesu Kristo, wanamwambia ya kwamba ondokeni mahala hapa, ondokeni mahala hapa. Andeta gete komanyang'ana naki abashirika b'ekanisa naki mogocha mwageni aba bako basafu. Kuna mchungaji pale, kuna chairman wenu pale, kuna mwinjilisti hapa. Naki mogocha mwabaturiti ekero bare iga iga. Gose naye ayo yo mogocha koigwekana oteba ng'a bono nero ochire agwekori taribo. Nero bono ochire nero ogototebia iga. Ng'oyu abwenerete arwe iga iga agende. Mafarisayo wanamwendea Yesu Kristo, wanamwambia ya kwamba ondokeni mahala hapa, kwa sababu tumesikia ya kwamba Herode anakutafuta, anatafuta maisha yako, anataka akuue. Huwa anapambika na jambo moja hapo. Ekogo kikuneli ngane limoga. Naki Yesu Kristo akomoiranera. Kagenda otebie ekebwe.
Tuko pamoja. Ngagenda tebi ekebwe. Itangani na batebi nga sitaionea haya injili ya Bwana. Mimi kama kijana nitasimama usiku na mchana to proclaim the word of the Lord. Apart from haya maisha yangu ya shuleni, nikifika katika nyumba ya Bwana ninasema ya kwamba sitawahi ionea haya injili ya Bwana. Ni ombi langu kuu ya kwamba kila mmoja wetu aliye mahala hapa siku ya leo, nawaombea sana muwe watu ambao ni wacha Mungu, muwe wale watu ambao mnapenda neno la Mungu, msione haya katika kufanya kazi ya Bwana. Tuligereri ng'amba kinda kinyale bakondo ng'enje timbwenereti ogotabwenera okwo kwao nakwo gotakeire ase ogokora egasi ya Nyasaye. Haleluya kanisa. Ogotabwenera okwo kwao nakwo gotakeire ase ogokora egasi ya Nyasaye. Otebiwa tore ng'a intwe twensi abamuna tore maiga iga ase obosi bwa Nyasaye twensi nigo tokorete ki? Etobue etorenge. Hakuna aliye mkuu katika macho yake Mwenyezi Mungu. Vyeo vyetu ambavyo tuko navyo katika hii dunia, vile ambavyo tumebarikiwa, kuna walimu pale, kuna mchungaji hapa, mwinjilisti, kuna watoto wadogo hapa. Tena niwaambie kitu moja ya kwamba Mungu akitaka kutenda jambo katika kanisa hili, huenda asitende kutokana na hawa walio hapa mbele. Anaweza akamtumia mtoto mdogo. Hata ndiposa tunapomuona Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, watoto wanamkimbilia, wanafunzi wake wanaanza kuwakataza, baba sukuma maega mocha momotiringi. Lakini Yesu Kristo batainga batiga abana bake bacha asenge nje yake oburuti bw'igoro nobwa. Ngobono Nyasaye ekera amwire gokora ring'ana ase ekanisa eye, nabagotumeka omwana omosinini ong'ana buna oyo, erinde amang'ana amanene akoreka ase ekanisa eye. Yesu Kristo anawaambia hawa Mafarisayo, nenda mkamwambie huyo mbweha, sitafanya nini? Sitaacha kufanya yale ambayo ninayofanya wakati kama huu. Ning'enderere kubwenia abarwarete abatabwati amaiso nimba amaiso barore. Praise God. Ng'a ninkore rero mambia nerituko erinde ninkore boire boire boire. Abamwesi twikara stima iga rituko eriga ria rero enkobasabera ng'a ntobasa kororera haya injili ya Bwana. Twendere kurandira ing'ana muna torieire. Let us proclaim the word. Let us not listen to this ebibwe. Ntotegerere ebibwe ebiko na gokwana korwa iga ensemo. Because ekero togokora egasi ya Nyasaye, aromanya ng'a goika epingamizi ebono. Goika ore mwa amagoro. Na watu watakuwa wanakutazama sana. Ng'anki kayo gocha gwakora. Oigwa amang'ana amange. Ng'one ero gwekora omokristo rore ebinto agokora iga. Ni ombi langu kuu ya kwamba ukiishi, ishi kama Mkristo. Toteme komenya sana kuna Wakristo. Sio wale watu ambao tunaambiwa ya kwamba tumejivalia ngozi ya kondoo, bali ndani yetu ni umbwa mwitu. Tukue bisiama yeye ching'ondi. Neme totole sisi joro sana. Ningeomba nisome hiyo Luka 13 nianzie mstari wake wa 31. Unasema ya kwamba saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahala pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu Nakamilika. Pamoja na hayo, imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii angamie nje ya Yerusalemu. Haimkini nabii angamie nje ya Yerusalemu. Tetakeiri omobani asire isiko ya Yerusalemu. Nilifika kuambia ya kwamba tunaye mchungaji hapa, kiongozi wa kanisa, ambao wanaowaongoza nimsikilize kile ambacho wanachowaambia. Lazima hii injili ianzie nyumbani, hata kukiwa na pingamizi yoyote. Na Yesu Kristo ananifurahisha hapa akisema ya kwamba haijalishi, lazima nchakirega lero mambi na mambi yetu, lazima nifanye hiyo kazi ambayo niliyotumwa hapa. Kipofu wataona, wagonjwa watapona. Hata ndiposa Yesu anapotazama anaulilia huu mji ambao unaitwa Yerusalemu. Yesu akayolera omuchi oyo okorokwa Yerusalemu. Omuchi ogokora ki? Ogoita ababani na kubaka ki? Amagena. Kanisa letu la Buruma isiwe ni kanisa ambalo kazi yake ni kupigana na wasimamizi, mchungaji na wale watu ambao wanaowasimamia katika kiroho, kwa sababu wamepakwa mafuta. Ama wako wanalenge watu. If we can't repent, onye ntogweitie bibe ama ako naro. Yeremia niga agotebia abanto ng'ana naki mutaonchogeti, mutaonchogeti ama ako na manene Nyasaye abaitororere igoro yaino. Ogosaba kwane rituko ria rero kero omonto mbwemanyete ekero goikaransa noe mwao gari kwerigereria ore sana, gwepima sana kwarora ng'a igaro tindakora buya. Naende omaete ekero mwanyabanto agwete korwa aria ritang'ani ase omogondo o Eden, batebetiwe omori ritunda riria ria gatigatigati, eritunda eri ria gatigatigati eriatenenerete ogotwara obong'aini komanya amabe na amaya. Igo bono iga buna tore iga iga nonye na omwana oyo oisaransete iga, ekero agosire namaete ng'a nagosete. Iga ekero okwerigereria gwechungusa, nomaete ekero gwakorire amang'ana amaya, nomaete ekero gwakorire amang'ana amabe. Tweitie ebibe, naende eki naki gekogera ekero togocha iga iga kere Jumapili, togotenena iga iga twarigereria twensi katika madhabahu, tunatubu dhambi zetu. Onye timogweitie ebibe, amaakwa aya twatebigwa mpaka omochie oyo togosirigwa na kire na kero oyomo ore ime y'omochie oyo ndosirigwa. Yesu Kristo anasema hivi: E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga. Mara kale natebire kobaleta amo munengo kekorete ebichuchu. Kumaanisha nini? Hata katika hii safari ya Injili tunasema ya kwamba safari ya kwenda mbinguni ni ngumu sana, na wale ambao watakaoingia pale ni wenye nguvu. Biblia inasema ya kwamba ni wenye nguvu, vinyonge havitaingia mahala pale. Nkalenga mtoto achire gaiga ndolikorosa kuba enjiri toyo kwane rioka na rioka na rioka. Yesu Kristo akoyorera Yerusalemu ng'ankalenga nabakureire buna engoko korangeria ebichuchu biaye na kobibeka amo na kobibisa ase chimbaba chiaye. Nimaete ng'a momaete sana obogima bwa engoko.
Engoko nabo okonyora yasokire iga abwo, echuchu kende kwanyora ekeri gekare maate aria. Ekebaki kegocha iga ekoraenda na keri kere kando aria. Kare nka nabakureire. Naende ekero ekebaki giaetire nkoigwa ore estyle engoko egokura. Egokura sana. Erinde yarangeria ebichuchu biria biaminyoka gocha biebise. Yeso Kristo akoyorera Yerusalemu, omochie oyo ogoita ababani na kobaaka amagena. Karenga nabeire ginkobakurera. Buna engoko ekorangeria ebichuchu biaye biacha amo na kobibeka ase chimbaba chiaye. Avikusanye vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mumeachwa nyuma, mumeachiwa nyumba yenu. Nami nawaambia, hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema, abarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hamtaniona tena. Kama hamtatubu dhambi zenu, hamtaniona tena mpaka ile siku ambayo mtakayokiri ya kwamba amebarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Amebarikiwa yule ajaye. Na ukisema amebarikiwa yule ajaye, na huwa ninapenda sana kuambia watu hii safari ya kuokoka ni ngumu sana, lakini Biblia yangu huwa inaniambia ya kwamba amebarikiwa yule ambaye atakayekiri ya kwamba Yesu Kristo alishuka kutoka mbinguni akaja katika huu ulimwengu na akafa kwa sababu ya dhambi zetu, akasulubiwa, akafa, akazikwa. Baada ya siku tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yule ambaye atakayekiri haya maneno hakika ataokolewa. Yesu Kristo anawaambia ya kwamba hapa, hata mtakaposema amebarikiwa yule ajaye katika jina la Bwana, huyo ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoka. Niwaambia ya kwamba Yesu Kristo anawaambia ya kwamba nenda mkamwambie huyo mbweha, sitaacha kufanya haya. Huwa napenda Luka Mtakatifu, sio Luka, kutoka Mathayo. Mathayo sura yake ni ya 5. Sura yake ya 5 tukianzia mstari wake wa 9. Mathayo Mtakatifu, na hapo ndipo nitakapomalizia. Sitaki niwachoshe, muda umeenda sana. Hiyo ndio fasi nitakayosoma ya mwisho. Mathayo sura yake ni ya 5. Nitazame vizuri. Yeah. Sura yake ni ya 5 ukianzia mstari wake wa 10. Mathayo 10 mpaka tufike mstari wake wa 12. Na hilo ndilo jambo moja ambalo nataka mlichukue siku ya leo katika kufanya kazi ya Bwana. Ndugu yangu, soma hiyo.
Ninsome ase obotata obochenu. Mbasesenirie abachandekire ase eng'encho y'oboronge, ekiagera oboruoti bwa igoro nobwabo. Mosesenirie inwe ekero bakobarama na kobachanda na kobatebera kera ring'ana ribe ase oborimo ase eng'encho yane. Goka na gochenga, ekiagera eng'eria yaino nenene igoro. Naki naboigo bachandete ababani abarengeo ritang'ani konya motarabo. Nere ring'ana ri'Omonene.
Tumesikiza Yesu anaulilia huu mji Yerusalemu ambao unapiga manabii mawe na kuwaua. Abo bakabakoreire igo ababani b'engaki eri yetu. Ntu notoregega rituko ria leo.
Ring'ana rinene neri nasesenirie oria onde bwensi ogochanda goetera amang'ana amakong'u katika utumishi, katika kumfanyia Mungu kazi. Umebarikiwa yule mtu ambaye hata ukiudhiwa, upiwe mawe, ukishutumiwa na maneno yenye uongo kusemwa juu yako, umebarikiwa. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, kwa sababu ya jina lake Yesu Kristo. Nosesenirie abakuwa ndosi, lakini aikomate na note ni nase ng'encho yeling'ana, umebarikiwa sana. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba nabo bakabakoreire igo bari barenge abatang'ani baino nabo bari gochandurwa. Yesu Kristo nere example ga tobwate Yeremia moino ga ogotebu ng'a aye otakeire okwe, lakini gwatenena imara. Umesema ya kwamba hii safari ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Thawabu yetu ni kuu pale mbinguni, hata wakitusumbua sana. Jambo moja na la mwisho, tumkubali huyu Yesu Kristo. Tunapohubiriwa tuwe wale watu ambao huwa tunasikiza ile neno lake Mwenyezi Mungu. Na Mungu alibariki neno lake. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuacha mbele zako tukisema ni asante kwa vile umetujalia tangu asubuhi hata wakati huu. Mungu wetu, sisi ni viumbe dhaifu ambavyo hatustahili kulitaja jina lako, lakini kwa sababu ya mwana wako Yesu Kristo, tuacha mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi, na tumeamini ya kwamba umetusamehe Mungu wetu. Neno lako ni ngao, neno lako ni nguvu. Mungu wetu, tumesikiza neno lako walivyokuwa wanaosumbua wale manabii. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba utujaze Roho wako Mtakatifu, utupe nguvu tunapoeneza hili neno lako Mungu wetu. Tulieneze leo, kesho na kesho kutwa. Mungu wetu, utupe nguvu. Zaidi ya yote, tupe amani, tupe upendo na pia tupe umoja. Mungu wetu, miongoni mwetu kuna wale ambao hawajisikii vizuri katika miili yao. Mungu wetu, tuomba unyooshe mkono wako wa uponyaji juu yao, kwa sababu wewe ni mponya mkuu. Mungu wetu, sisi kama wale ambao tumetoka Kisii tumefika mahala hapa, Mungu wetu, tuomba pia utupe hekima na maarifa. Kanisa hili tunalikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, ni kanisa lako Mungu wetu, wana yale matarajio, tuomba Mungu wetu uwatimizie katika wakati wake. Mungu wetu, tunapoendelea na shughuli za ibada yetu ya siku ya leo, tuomba Roho wako Mtakatifu akazidi kutuongoza. Zaidi ya yote mapenzi yako yatimike. Tutakase na kututayarisha katika ule ufalme wako wa mara ya pili. Nimeomba hayo nikiamini katika jina safi lake Yesu Kristo, Bwana na Mwombezi wetu. Asante na mbarikiwe sana.